To my channel. And also press this bell icon.
Mwanamichezo wa Sanga TV, karibu sana tuzungumze michezo. Nipo na miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kweli kweli kwa hivi sasa, Salum MNOLELA, mzee wa kidonge kichungu. Upo vizuri mtaa?
Safi, vipi ndugu yangu?
Mambo yanasonga bila shaka yoyote, eh?
Salama kabisa. Kabisa kabisa.
Bana, tuanzie hapa, wekundu wa Msimbazi Simba, kinachoendelea hivi sasa. Hili fukutu watu wanasema kuna mgawanyiko ambao unaendelea Simba Sports Club. Nikasema nikutafute. Kuna nini kinachoendelea Simba? Murtaza Mangungu alikuwa sawa ama sahihi kuitisha mkutano wa dharura?
Kwa mimi nilivyoipitia katiba, nilivyoiona na the way ambavyo nimeona mazingira, mimi kwangu niseme kwamba hakuwa sawa mimi kwa utashi wangu nilivyoiona na timing yenyewe naona hakuwa sawa.
Mangu, katiba ambavyo
Yani timing ilikuwa mbovu ya wakati pia nilivyoona mimi. Labda iwe kuna katiba nyingine ambayo mimi sifahamu, ila so kama ile niliyoiona basi pia hakuwa sahihi, kwa sababu katiba inasema mkutano wowote wa dharura ili uitishe lazima pande zote mbili mshirikishane. Umeelewa vizuri, upande huko wa wanachama ambao mwenyekiti yeye Murtaza na upande kule wa bodi ya wadhamini ambaye mwenyekiti ni Magoli. Kwa hiyo wale inabidi pia wapate taarifa, umeelewa vizuri, ya wao kuwa na taarifa ya kile kikao, umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa wao hawakuwa na taarifa ya kile
kwa upande wa bodi ya upande wa Magoli.
hawakuwa na taarifa ya kile kikao, na wamesema Magoli kasema leo na waliposti pale. Sasa ukiacha hivyo tu taarifa ya kikao, pia ukitaka kuchagua bodi ya wadhamini, umeelewa, wajumbe wa baraza la wadhamini, not bodi, lazima pia uwashirikishe bodi ya uwekezaji, umeelewa vizuri, unao wape taarifa, umeelewa vizuri. Sasa kwa hiki kinachoendelea inaonekana kwamba kwa hawa upande wa wawekezaji, upande huku wa wawekezaji wamesema wao walikuwa hawana taarifa. Maana yake mzee Murtaza mwenyekiti, nani tuseme makamu, umeelewa vizuri, amefanya maamuzi bila kuwashirikisha upande wa wawekezaji ambao kikatiba kabisa inatambua wao inabidi washirikishwe.
Lakini Mangungu alisema aliwapa taarifa baada ya kuwapa taarifa akasema kuna marathon.
Alafu wakasema ndo kuna marathon. Baada ya kuambiwa kuna marathon,
Sijajua nini ambacho kiliendelea.
kwa hiyo ndo akafanya maamuzi yake binafsi. Sasa ukifanya maamuzi binafsi tayari wewe unakuwa upo kinyume. Wale unaona wamekuja tu bwana, sisi hatujashirikishwa, hatutambui. Kwa sababu na pale kwenye katiba inatambua kwamba wale inabidi washirikishwe. Umeelewa? Kwa hiyo yani sometimes kitu kidogo tu kinaweza kikakushinda au mwenzako akashindia hapo. Basi na ndio maana kwani unafikiri wana hii nguvu ya akina Magoli kusema kwa sasa hatutambui hiyo kwa ajili gani? Si wanajua kwamba vimepindishwa pale, kanuni imepindishwa, umeelewa vile katiba pale kuna kitu hakipo sawa sawa.
Hazipo sawa.
Yaani sisi ilibidi tushirikishwe. Hawajatushirikisha.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hii ni batili. Na ndio maana hata mjumbe mmoja kakataa uteuzi.
Sawa.
Yaani kila tu kitendo cha mjumbe mmoja kukataa, kuna picha unatakiwa uvute kwamba nani katiba haijafuatwa, yani kuna jambo alipo kwamba yeye hatambui na wala hajaambiwa. Kukurupuka
Kwa Mangungu alifanya
ni jambo la kukurupuka, kwa sababu ikiwa mjumbe anakiri kwamba ajui na hajaambiwa, wewe una maana wapo, umeelewa nini? Umeelewa vizuri? Yani tu yani ule mjumbe tu kuna picha pale anakupa. Kwa hiyo mimi binafsi ukiacha na yote pia nilikuwa sioni haja ya pia ya mzee wetu kuibua haya yanayoendelea kwa wakati huu.
Kwa hivi sasa.
Hiki kipindi sio kipindi cha Simba sasa kuanza kuvutana migogoro na nini. Ilikuwa ni kipindi cha wao kujenga timu kwa ajili ya msimu unaofuata.
Kwanza wangeface matukio yao, wangeliface kwanza Simba Day, wakitoka hapo wangeface mechi ya tarehe 12. Baada ya hapo ndo wangeendelea huko mbele, au wangefanya mapema ligi, umeelewa, kabla ya hapa katikati, kwa sababu watu hapa ni mwendo tu wa matukio kwa Simba.
Kabla hii
Ilikuwa tukio la jezi, unatoka kwa jezi unaingia kwenye Simba Day, kutoka Simba Day unaingia kwenye mechi. Baada ya hapo watatulia sasa, wanaanza ligi, umeelewa. Sasa kwenye kipindi cha matukio yao ndo hapo hapo wao pia wanaingiza tukio lingine hapo hapo juu ya matukio. Wewe unafikiri kwa sisi nature ya mpira wetu Simba wataenda kwenye mechi ya tarehe 12 na Yanga wanaingiaje? Washabiki wenyewe washakata tamaa. Washabiki tayari sasa hivi wana maswali kibao kichwani, wanajiuliza itakuwaje. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni timing mbovu pia ambayo mzee Mangungu mimi kwangu naona ameichagua.
Wanasema mtu ambaye anapigisha shoti Simba huenda akawa ni Mangungu. Ni kweli? Wanasema kwamba Simba bana, kila siku watu wanazungumza kuna migogoro inaendelea chini kwa chini, mipasuko, kuna mtu anapigisha shoti.
Mimi kwenye hilo sina uhakika na kabisa siwezi kusema kwamba hivyo, mimi sijui. Ila sasa kwenye swali lako, yani kuna vitu sasa vinaendelea ndo unaweza ukawapa watu walakini au hayo maswali. Wai nyakati hizi, nyakati za watu kuuza jezi, nyakati za Simba Day, nyakati za kucheza big match na Yanga, alafu ndo unaibua vitu kama hivi. Kwa hiyo hata kama watu walikuwa hawana uhakika au wanahisi, unaweza ukawapa kweli maswali. Kwa nini? Yani hivi Kwa nini viibuliwa kwenye wakati huu ambapo sisi tunahitaji sana kuwa kitu kimoja, kuwa wamoja?
Kwa nini wewe?
Kwa nini hapa hapa ndo mtu anaenda? Mo alikuwa na msemo wake asema mtu anatoboa mtumbwi. Umeelewa? Kwenye kipindi kigumu kabisa cha watu mnataka mvuke maji haya muwe salama, alafu mtu anatoboa hapo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo timing pia haikuwa nzuri ya mzee wangu Murtaza Mangungu.
Yanga wanasema mwakani tena kwa staili hii hivi vinavyoanza msimu huu, licha ya kusajili kuwa na timu imara, lakini unapokuwa na uongozi ambao unalegalega, pengine inaweza ikawa ni mbaya zaidi.
Yani kama wataendelea hivi kweli mwakani watachukua kweli. Yani siku zote unajua, ili ufanye vizuri na uwe bingwa lazima uwe na utawala bora. Yani lazima utawala bora ndo kila kitu. Ila ukiwa huna utawala bora huwezi kufanya chochote kwenye mpira. Kwa hiyo na Simba miaka hii yote hapa karibuni, yani kwenye uongozi tu ndo kuna shida. Yani ndo pale pale wanapigisha na shoti. Ila Simba wakiwa wamoja, Simba ni ngumu sana kuwachukulia eti ubingwa hivi mara tano sio mfululizo, no. Yani Simba wenyewe kwa wenyewe tu ndani kule ndo kuna tatizo. Yani ukiwa mnaendelea kwa situation hii kila siku Yanga watakuwa mabingwa.
Wanasema mwenyekiti ndio ana nguvu Simba kwa sababu timu ni yake. Watu wanasema ni kama Mangungu haheshimiwi hivi ndani ya Simba.
Sasa ndio maana nasema, kwa hiyo sasa kwa sasa hivi ndio ingebidi heshima ianze kwa sababu ya kuitisha huo mkutano wa dharura, kuanza kutoa majukumu mapya kwa watu, alafu watu waanze kufanya kazi na katiba ianze kufanya kazi. Unajua hata yeye Yesu ndo aliikalia katiba siku zote kaka nayo. Hilo pia sio tatizo. Katiba kapewa tangu mwezi wa pili mpaka mwezi wa 8 anayo tukaikalia. Hilo hamuoni kama shida. Kwa hata yeye kweli anaweza kawa na tatizo vile vile. Uwekezaji, umeelewa vizuri, unao wape taarifa. Umeelewa vizuri. Sasa kwa hiki kinachoendelea inaonekana kwamba kwa hawa upande wa wawekezaji, upande huku wa wawekezaji wamesema wao walikuwa hawana taarifa. Maana yake mzee Murtaza mwenyekiti, nani tuseme makamu, umeelewa vizuri, amefanya maamuzi bila kuwashirikisha upande wa wawekezaji ambao kikatiba kabisa inatambua wao inabidi washirikishwe.
Lakini Mangungu alisema aliwapa taarifa,
alafu wakasema kuna marathon,
akasema kuna marathon.
Baada ya kuambiwa kuna marathon,
sijajua nini ambacho kiliendelea.
Kwa hiyo ndo akafanya maamuzi yake binafsi. Sasa ukifanya maamuzi binafsi tayari wewe unakuwa upo kinyume. Wale unaona wamekuja tu bwana, sisi hatujashirikishwa, hatutambui. Kwa sababu na pale kwenye katiba inatambua kwamba wale inabidi washirikishwe. Umeelewa? Kwa hiyo yani sometimes kitu kidogo tu kinaweza kikakushinda au mwenzako akashindia hapo. Basi na ndio maana Kwani unafikiri wana hii nguvu ya akina Magoli kusema kwa sasa tutambui hiyo kwa ajili gani? Si wanajua kwamba vimepindishwa pale, kanuni imepindishwa, umeelewa vile katiba pale kuna kitu hakipo sawa sawa. Yaani sisi ilibidi tushirikishwe. Hawajatushirikisha. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni batili. Na ndio maana hata mjumbe mmoja kakataa uteuzi. Yaani kila tu kitendo cha mjumbe mmoja kukataa, kuna picha unatakiwa uvute kwamba nani katiba haijafuatwa, yani kuna jambo alipo sasa kwamba yeye hatambui na wala hajaambiwa.